Naam, kama njia mojawapo ya kupunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mpango wa kuwahudumia wagonjwa waliozidiwa wakiwa kwenye hospitali za mashinani. Akizungumza baada ya warsha iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali wa afya na shirika linalopigania afya ya watoto na akina mama katika kaunti hiyo ya Bungoma, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Bungoma Simon Masika amesema hatua hiyo itasaidia pakubwa kupunguza muda na hata gharama kwa mwananchi wa kawaida. Kulingana naye, serikali ya kaunti ya Bungoma imefanikisha juhudi hizo kwa jumla ya asilimia 75.
We want to reduce congestion in our referral hospitals. We also want to save the cost of our patient traveling from far-flung areas to our referral hospitals so that we manage them from that home where they're coming from. So that's one area. We also want to implement what we are calling specimen referral. Specimens from sub-counties and health centers. We bring the specimens to our referral hospital for analysis, which is better than the patient, he or himself, walking all the way from either Mount Elgon, Cheptais, Sirisia to Bungoma. So we want to save on that cost of the patient. We are at about 75%. So we want to complete the remaining 25%.